Nakumbuka msimu uliopita moja ya wachezaji ambao walipewa sifa kwamba walikuwa kwenye mapumziko ambayo yalikuwa yamenyooka alikuwa ni Kennedy Musonda Na Mohamed Hussein na Kibu alienda Dubai.
Na Mohamed Hussein. Yeah. Yes.
Na Kibu alienda Dubai. Wakienda off season ya mtindo ule ambapo wakati najua umesema coaching kuna muda sio tu mwili lakini mpaka akili inatakiwa na yenyewe pia upate utulivu.
Akili. Yeah.
Sasa msimu huu ligi imechelewa kuisha. Alafu ukitazama mtandaoni ni kama ligi inaendelea. Wametoka mkoa huu wameingia mkoa huu. Kwa hiyo kidogo kawa kuna mjadala bwana, inakuwaje? Hii unavyoona ni mtindo wa maisha tulionao, kuna baadhi ya vitu tulimiss au hawa ndo sisi.
Huu ndo uhalisia wetu. Yaani ile lifestyle ya mapumziko ambayo wenzetu wamekuwa wakiifanya, sisi kwetu huo utaratibu hatujawahi kuwa nao. Na ndio maana hata ukija kwenye katikati ya msimu tu unakuta ligi inaendelea, lakini si ajabu ukakutana na mchezaji yupo mtaani kwake, aidha anacheza ndondo ama michezo mingine ama mechi nyingine za kirafiki mtaani kwao. Kwa hiyo huu ndio utamaduni wetu, huu ndio ukawaida wetu. Ni nadra sana kukuta hizo story, unakuta labda mchezaji kama hivi off season anaenda anapata mapumziko kamili kama ambavyo inahitajika kwenye football science. And labda kwangu mimi naweza nikawapa benefit of doubt. I think hata asili ya miili ya Kiafrika, Mwafrika asili, tuna uwezo wa kupita katika hizo shurba za mara kwa mara. Wenzetu kidogo kuna namna ambayo asili yao haiwaruhusu wao kuwa congested labda na mechi ama kuwa congested na mazoezi ama kuwa congested na ratiba throughout the year, yani kuanzia Januari mpaka Disemba. Lakini sisi tuna hiyo faida kwamba unaweza kukuta mchezaji hapati yale mapumziko kamili kama yanavyohitajika kwenye sayansi ya mpira, lakini bado utamkuta yuko pale pale. Mfano tumwangalie mtu kama Mohamed Hussein. Ni msimu uliopita ambao ndio alimake headline kwamba Mohamed Hussein ameenda kwenye mapumziko labda nchi ligi kuu kwenye ubora ule ule. Njoo angalia the likes of sijui kina Shomari Kapombe, angalia the likes of kina Aishi Salum Manula. Kwa hiyo sisi tuna yale mapumziko yetu ambayo mtu anaweza kupata mapumziko ya wiki, anaweza kupata mapumziko labda ya siku 5, siku 3, halafu baada ya hapo ule utimamu wa mwili kwa kiasi fulani unaweza ukarudi. Akiendelea kufanya recoveries hapa na pale anajikuta bado yupo kwenye ubora ule ule. So I think ni asili ya miili yetu, lakini pia hata utamaduni wetu, lifestyle yetu ambayo tumekuwa tumeshaizoea kuishi pia inatusaidia kudumu katika ubora ambao wachezaji wetu wamekuwa nao. Kwa hiyo tukitumia reference labda na mataifa ya Ulaya, because wenzetu wameshafika kwenye hiyo level ya professionalism kwamba yeye kwake mpira ni mpira tu, ataishi katika sanaa ya mpira, ataishi katika tamaduni ya mpira, ataishi katika taratibu za mpira, na baada ya hapo anakuja kukamilisha kuishi katika sayansi ya mpira. Lakini sisi kwetu, kwa sababu hatujafika kwenye level hizo, tunaweza tukajipa hiyo faida kwamba hata miili yetu pia inaturuhusu kutoishi kwenye sayansi ya mpira. So labda miaka inavyozidi kwenda, kama asili yetu itakuwa inapungua, tunaweza tukawa tunajikuta tunaenda kwenye huo utamaduni, lakini so far I think tupo comfortable kuishi katika muundo huu.
Yes, Wakanda, tukiwa tunazungumza kuhusiana na hicho vyo wachezaji wetu kipindi hiki cha pre-season wanavyoishi, tuungane na kocha meja mstaafu Abdul Mingange, kwa sababu yeye amekuwa kocha kwa muda mrefu, amefundisha kwenye level za vijana pale Azam, amepita kwenye timu tofauti tofauti, Azam FC yenyewe akichukua nayo ubingwa wa kombe la Azam Sports Federation Cup, kapita Ndanda, kapita pia kwenye kikosi cha Lipuli. Coach Abdul Mingange, habari ya muda huu?
Salama ndugu yangu.
Kwa sasa off season, kocha wewe uko wapi? Uko na familia au na wewe upo kwenye mapambano ya shughuli za mpira hujapumzika?
Niko nyumbani, nimepumzika tu, niko nyumbani Chanika.
Chanika. Sawa. Coach Mingange, kidogo kumekuwa kuna mjadala kuhusiana na mtindo wa maisha ya wachezaji wetu kipindi cha off season kama hivi ambavyo ligi zimesimama. Inaonekana ni kama haiakisi wao kupumzika. Waonekana ni bado kama wanaendelea na shughuli za kwa sababu ya masuala mazima ya bima na vitu kama hivyo, kwa sababu wanaweza wakaumia. Labda kitaalam, Coach Mingange, kwa experience ulionayo, kipindi kama cha off season wachezaji hasa wanapaswa kufanya kitu gani ambacho kitakuwa ni kizuri zaidi kwa ajili ya wao kujitunza?
Kipenga Extra.
Kwanza nataka nikupe maelekezo kutokana na professional football inavyoendesha sasa hivi. Ulaya zamani Wakishamaliza ligi wanakwenda kupumzika nyumbani, totally kupumzika.
Naam.
Wakirudi wanaanza upya. Lakini ikaonekana wachezaji wanaondoka wakiwa wako fiti, wanarudi wakiwa unfit. Kwa hiyo huwa sasa hivi wanakuwa na maelekezo kwamba wanawapima uzito, wanapima afya zao, wanaondoka, na wanapokwenda nyumbani hawakai tu, wanaendelea na mazoezi, ama watacheza basketball au watacheza wataenda swimming, ama lazima waweze kumaintain ule uzito aliondoka nao usizidi kiasi fulani au usipungue kiasi fulani.
Naam.
Kwa hiyo hao ni professionals. Ndio maana unaweza kusikia sasa hivi, unaweza kusikia Ulaya timu zinakwenda kucheza Thailand, zinakwenda kucheza Marekani, kutoka Uingereza labda au kutoka Ufaransa. Wewe unafikiri mazoezi wamefanya muda gani? Hiyo pre-season wamefanya muda gani? Ni kwa sababu ya huyo utaratibu kwamba ukishamaliza mazoezi au mashindano usikae ukabweteka, lazima ufanye vitu ambavyo at least 50 to 75% performance yako ibaki pale.
Yeah. Yeah.
Sasa tuje kwa wachezaji wetu wa hawa wa Tanzania, naweza kuwaita wengi wao ni amateur, daraja ya kwanza, daraja ya tatu, achia professionals. Ni kwamba ili mchezaji aweze kumaintain kiwango chake lazima afanye mazoezi na hayo michezo anacheza. Kwa mfano sasa hivi naona kuna hii Ndondo Cup au market hizi market cup, hizi zote ni michezo ambayo inachezwa haina intensity ile kubwa, kwa sababu sisi tunapowachezesha kwenye ligi huwa kwanza tunawapa mazoezi mazito ambayo yanamfanya achoke na apate muda mwingi wa kurecover, na anapokwenda kucheza kwenye mechi yake mashindano kama Championship au NBC League, ile intensity iko juu, lakini huwezi kulinganisha intensity inachezwa hapa kwenye ndio ule uwezo wao wa kucheza. Kwa hiyo anapokuja kwenye pre-season, mwalimu unakuwa huna kazi kubwa katika kutengeneza mwili wake. Lakini la pili, unajua wachezaji wetu kwa mfano Championship wakishamaliza ligi hawalipwi. Kwa hiyo wanaenda kukaa nyumbani kwa mfano miezi 3 sasa wanakaa nyumbani, unategemea watakula nini? So lazima wafanye activities na activities wanazoweza ili za kucheza mechi. Kwa hiyo hiyo swala la kuwa mtu atapata injuries na nini, hivyo ni vitu vinaweza kutokea hata akiwa huko kwenye mashindano, akiwa huko kwenye klabu yake.
Kwa hiyo Coach Mingange, haya ambayo au namna ambavyo tunaona wachezaji wetu tunao huko kwenye michezo yetu ya mitaani wapi, ni jambo ambalo sio la ajabu, ni kitu ambacho kina faida pia kwenye maandalizi ya msimu unaofuata.
Ina faida ya aina mbili. Kwanza kama nilivyosema, wana maintain kiwango chao na mchezaji anapocheza kule anacheza anajiangalia, lakini la pili anapata kipato.
Yes.
La tatu anacheza na watu wengine wako chini ya kiwango. Kwa mfano yeye ni mchezaji wa Championship au NBC, anacheza na mchezaji wa mtaani, anacheza naye, kwa hiyo anajifunza, kumbe ala, kumbe huyu kaka anacheza hivi, mimi nacheza na Faridi, nacheza labda na Dennis Nkane, anacheza labda na nani mchezaji kama Shabalala. Sasa vitu kama vile vinamuongezea naye uwezo wa kujifunza. Kwa hiyo hilo sio jambo baya. Kitu cha msingi wanacheza wapi, wanacheza kwa intensity gani na kujiangalia kwake.
Gani? Yes.
Unajua mchezaji kucheza cheza huku hakumwathiri, kinachomwathiri mchezaji ulevi na akina dada.
Na mtindo wa maisha kwenye nje ya nani na Coach Mingange, wewe kwa timu zako, namna ambavyo labda umekuwa ukiishi nao, mara nyingi wachezaji labda mnavyoenda off season au hata kwenye yale mapumziko ya katikati ya msimu, ni vitu gani ambavyo huwa unapenda wavizingatie kwenye ile daily routine yao wanapokuwa hapo majumbani?
Kwanza kwa taratibu, ukitaka ufanikiwe kama hizi timu za Championship au NBC ambapo mnakuwa na wiki 2 au 3 za mapumziko, ni vizuri ukawapa program, unawapa program ambayo itawafanya watimize.
Yeah.
Na wachezaji siku hizi wanajitambua, unawapa program kwambia, sitaki mkakae tu nyumbani, lazima kwa wiki unafanya mazoezi haya haya haya, na wengi wanajitambua. Sasa hivi utakuta vijana wanakwenda gym, wanafanya mazoezi gym, wanakwenda kucheza mechi za kirafiki. Ile ndio kiwango wanaweza ku maintain, na hilo ni jambo bora, na wachezaji wengi wamefanikiwa. Na hata ukiangalia sasa hivi walimu walipata tabu kwenye pre-season, yaani huwezi kuwa na pre-season ambayo inakufanya miezi wiki 6 zote unakimbiza watu. Hiyo sababu hiyo haipo sasa hivi. Na modern football, swala la kukimbiza mtu alipo, watu wanakwenda gym, wakitoka wanakuja kwenye high intensity training kama vile power, unafundisha aerobic, yaani zile michezo ya kasi. Basi. Kwa hiyo wiki moja mbili unaweza kumchukua mchezaji na akaingia kwenye mashindano na akapata matokeo.
Coach Mingange, moja kati ya eneo ambalo lilijipatia umaarufu mkubwa katika maeneo tofauti tofauti duniani ni Ibiza.
Ambapo ilikuwa inaonekana ndilo eneo ambalo wachezaji wengi duniani wanaenda kupumzika kwa muda fulani. Kwa hiyo ule utaratibu wa kuona wachezaji kama siku za karibuni tuliona kina Kibu alienda Marekani, Mohamed Hussein alienda Dubai, ikaonekana kwamba hawa sasa waonekana wapo kwenye proper off season. Ile nayo ina ubaya kwenda maeneo ambayo kidogo akili zao zitaonekana zipo kwenye maeneo ya tofauti, kurelax kidogo.
Halina ubaya. Hili halina ubaya kwa sababu Mohamed Hussein baada ya kumaliza ligi akaenda Dubai.
Dubai,
Karudi. Yuko wapi sasa hivi Mohamed Hussein? Yuko kwenye national team. Na akimaliza national team kwenye tarehe 30 kwa mfano, tunamaliza Agosti 30.
Ligi inakaribia kuanza.
Huyu mchezaji amepumzika wiki moja mpaka wiki mbili tu. Kwa hiyo pale ana mwezi mmoja wa kabla hajaanza ligi. Sasa yeye mwalimu anayekuja kufundisha hiyo timu atamhitaji lini? Kwa hiyo unakuta anapata wiki moja mpaka mbili tu ya mapumziko. Kwa hiyo hili si jambo baya. Na mimi nasema wanachokifanya sasa hivi ndicho kinafanywa Ulaya. Sasa hivi unaweza kusikia Ulaya timu zinakwenda pre-season, zinaenda pre-season kwa ajili ya kwenda kucheza mechi. Sasa nikuulize, hayo mazoezi wanafanya lini?
Kwa hiyo ni aina ya program ambazo wanakuwa wamepewa kipindi cha off season. Wanakuwa wanazifanya.
Exactly.
Okay. Na Coach Mingange, kabla hatuja kushukuru kwa muda wako, namna ambavyo ligi yetu saizi unaona, wewe upo chini huku lakini unaona ligi kuu, level ya intensity unaionaje? Tunapanda au tupo mule mule? Tunakuwa?
Tunakuwa. Tunakuwa kwa sababu mbili. Moja, tuna timu zetu hizi ambazo zinawakilisha nchi kwenye mashindano ya CAF. Vile unajua intensity yao ni kubwa. Kwa hiyo wanapokuja kucheza kwa mfano na Dodoma Jiji, wale nao wanapata ile ladha ya high intensity. Na kama mwalimu utakuwa huwezi kuziangalia hizi timu kubwa zinazocheza Simba, Yanga, Azam ambazo zina wachezaji wenye quality ya juu, kama uangalie ndio matokeo yake. Hii matokeo tunayakuta haya, unakwenda na kikapu. Kwa hiyo kama maana kufungwa ufungwa kwa sababu ya mbinu tu.
Unakula tano.
Unaweza kufungwa hata hii intensity. Yaani timu inakimbizwa baada ya dakika 20 wanakuwa hawana uwezo wa kuhimili.
Yeah.
Kwa hiyo ni vitu vya kuangalia, na makocha wetu siku hizi wanasoma, unaona kuna wanaita fitness coach anakuwepo kwenye timu, ingawa hii tumeianzisha juzi juzi, haijafika kwenye level ya juu, kwa sababu hii kitu inahitaji sana experience, unajua.
Experience, yeah.
Kwa mfano walimu kama sisi tumekaa kwenye mpira muda mrefu, unaweza kujua unacheza na Yanga unachezaje, unacheza na Simba unachezaje, unacheza na Dodoma Jiji unachezaje.
Mchezaji.
Nafikiri uliwahi kuona mechi Songea United imecheza na Yanga.
Yes, yeah.
Angalia yale, ile sio kitu unaweza ukiona tu labda Yanga amefunga goli mbili, wametaka hawakutaka. Hiyo wamekutana na kitu ambacho mimi nilipanga kwamba hiki kwa watu kama hawa interest yangu niiweke hapa, mbinu zangu niziweke hivi, Yanga ni timu kubwa, niiheshimu na nipange watu hawa, nicheze mfumo huu na nicheze vipi? Kwa sababu unaweza ukafikiria unaweza kupambana na Yanga au Simba au Azam, zile timu bado ziko juu kwenye quality ya wachezaji, kwenye high intensity na ile determination. Wale kila wanapocheza wanataka matokeo. Sisi timu ndogo tukicheza hatufikirii sana matokeo, tunafikiria fedha.
Na Coach Mingange, umegusa wewe na Songea United yako kwenye FA. Wewe ulipigwa goli chache, lakini kuna wa ligi kuu walikula chuma nyingi. Watu kama ambavyo umegusa vikapu, Yanga kapiga watu goli nyingi. Nakumbuka pia kuna season ilikuwa upo na Ndanda, Simba ilikuwa ya moto, ukaingia na plani ambayo Yanga hii hatari. Ile kitaalamu wewe hiyo unaweza ukaidefine kwamba ndo nidhamu ya mchezo au inakuwaje?
Kama nilivyokuambia, kwanza uzoefu wa kukaa kwenye mpira muda mrefu. Alafu la pili, lazima ukubali. Kuna mwalimu wangu mmoja alinifundisha kwamba kwenye mpira mchezaji usimdanganye. Huwezi kumwambia Songea United na Yanga wako sawa, au huwezi kumwambia Songea United na Azam wako sawa. Lazima mueleze ukweli kwamba hii ni timu kubwa na ina uwezo kuliko sisi. Sasa ukishasema hivyo, tafuta sasa njia ya kukabiliana nao. Lakini kwanza ushampa tahadhari kwamba hii ni timu kubwa, ukifanya makosa unafunga magoli. Kwa hiyo unampa tahadhari na unapunguza makosa. Kwa hiyo unamfundisha kwenye mazoezi kupunguza makosa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, usiwape pressure wachezaji wako. Usiwape pressure kwamba lazima tuwafunge Yanga. Usiwape pressure. Kitakachotokea basi ndio nafasi yenu. Kwa hiyo wanacheza wamerelax. Na siku zote mtu anacheza amerelax anakuja kwenye advantage sana kuliko yule anayetaka matokeo.
Anataka matokeo.
Mimi nilikuwa nacheza na hizi timu kubwa, naona kabisa uwezekano wa kupata matokeo ni mgumu. Kama itatokea nitamshukuru Mungu. Lakini huwezi kucheza na Yanga, Simba, Azam. Hizo ni timu ambazo zina quality. Alafu wewe Songea United ligi yako unacheza na timu kama Cosmo.
Kula kwenyewe ni mtihani, kusafiri kwenyewe tatizo, alafu ukalinganisha na Singida United, ukalinganisha na Yanga au Simba. Hapo ukijitoa namna hiyo ndio hicho kikapu watu naokota huko.
Haiwezi kuwa sawa. Na coach Mingange, labda kumaliza, wewe kwenye rekodi zako kipigo gani kikubwa ambacho umewahi kukutana nacho ukiwa kwenye level ya ligi kuu?
Kwenye ligi kuu kipigo kikubwa nilichowahi kukutana nacho, Simba waliwahi kunifunga goli 3 hapo Dar es Salaam nikiwa Ndanda.
Ndio ile ulienda kupunguza ile ukala tatu.
Ndio nahesabu ndio magoli mengi.
Okay. Shukrani sana.
Sijawahi kufungwa zaidi ya hizo.
Hujawahi kufungwa zaidi ya hizo. Na hii ya kufungwa tatu na Simba ndio uliingia na plan ya kwenda kupunguza magoli.
Yaani Simba hiyo nilifunga goli 3 ndio nilikuwa nimekwenda na kama wiki 3. Kwa hiyo ilikuwa mechi ngumu, lakini baada ya hapo nilipokaa zaidi ndio ile mechi ya marudiano nikaja nikafungwa goli 2 ambazo sikushambulia hata mara moja. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimekaa nyuma nikingoja tu aje kunipiga makonzi basi niiname basi. Kwa hiyo nikafanikiwa kufunga goli 2.
Goli mbili. Yes, Coach Mingange, tu kushukuru sana kwa muda wako kuweza kushare pamoja na sisi.
Asante sana bwana.
Shukrani sana. Huyo ni coach Meja mstaafu Abduli Mingange akiweza kuzungumza pamoja na sisi tukiwa tupo live kupitia Kipenga Xtra ya East Africa TV na East Africa Radio. Umeweza kupata experience. Kwanza nasema hiki ambacho tunakiona kutoka kwa wachezaji wetu wanachokifanya kwa sasa sio kitu kibaya. Kikubwa tu ni kujilinda, kupata injury, lakini hii inawasaidia pia wao kuweza kumaintain ile level yao ya kiuchezaji.
Yeah.
Lakini pia nasema hata wanaokwenda kupumzika pia sio kitu kibaya kwa namna moja ama nyingine, lakini pia ameshare experience yake ya namna ya kucheza dhidi ya timu kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo akiwa ligi kuu goli nyingi ni tatu na alikuwa na muda mchache ndani ya timu, lakini bado alifanikiwa kufungwa goli mbili tu na Simba, mechi ambayo ya kushambulia kabisa.
Ya timu. Hiyo kauli ndio imenifurahisha sana kwamba alifanikiwa kufungwa goli 2.
Kwamba lakini ametoa experience yake na Songea United.
Yeah. Yeah.
Songea United ilikuwa chuma mbili tu kwa Yanga kwenye FA msimu huu.
Kwa Yanga. Yeah.
Yanga hii ambayo kuna watu kuna
Sio ndio ile mpira ulitoka nje. Kuna goli mpira ulitoka nje.
na
Pacome alirudisha nje.
Ile kosi hapa Kongo.
alirudisha na ndio hii mechi kuna winga wa Songea alipata umaarufu sana.
Hiyo ilikuwa stand.
Ayo kwa stand,
Ndio
Ile ilikuwa stand.
Ayo kwa stand.
kuna pesa.
Yeah.
Bana, kwa hiyo ni kocha Meja Abdul Mingange akitupa hiyo experience.
Ilikuwa winga alikuwa anaitwa Somebody Side kama sikosei.
AC Day.
Jezi yake ndio ilikuwa imeandikwa jina.
Ilikuwa imeandikwa yule mpaka watu wa Yanga wenyewe walikuwa wanamshangilia.
Yeah.
Kwa hiyo bana, hiyo ni experience kuhusiana na wachezaji wetu. Nsajigwa kocha ametusema kwamba kwa siku hizi wachezaji huwa wanapewa program kwamba ukienda huko usiende Ibiza tu Spain. Kuna muda unajiiba urudi na uzito huu. Yaya Toure na Guardiola kutana na issue ya uzito.
Yeah. Toure, Guardiola, kuna cases nyingi sana.
Eden Hazard na uzito mkubwa.
Kuna Eden Hazard kurudi na uzito, na hata hapa Tanzania tushaishuhudia mtu kama Molinga, kuna moment aliingia
Tanzania. Shaban Juma.
Nani?
alirudi na uzito. Shaban Juma.
Shaban Juma.
Yes, ni moments fulani ambazo walimu
Juma Shabani, yes.
Ayub Lakred.
huwa wanajaribu kuziepuka. Hasa kwenye namna ya kuziepuka ndio hiyo unamsetia mchezaji program kwamba ukienda mazoezini hakikisha kwamba unarudi either na uzito kiasi fulani ama maintain uzito wako, ama ukirudi kuna zile beep test, watu tunazitaga beep test.
Kuziepuka.
Beep test ni yale mazoezi ya utimamu, tunakupima utimamu kwamba ile wiki ya kwanza ya pre-season tunapima bwana Nsajigwa ulikuwa unafanya kweli mazoezi, ndio pale unapiga ruka twende short sprint labda 20 kwa haraka haraka hapo, ama tupige zetu hapo sit ups kadhaa. Kwa hiyo pale tunapima kama ulikuwa unafanya kweli ile program.
Yeah.
Ina maana kama ile program ulikuwa unaifanya, utakaporejea kwenye zile beep test, maana mwalimu atakapoziandaa zile beep test atakuwa anaziandaa kwa mujibu wa program aliyoachia wachezaji wake, kwamba nenda mazoezini kwa wiki hakikisha unapiga labda push up 1000, ukitoka hapo hakikisha kwa wiki labda unakimbia kilomita 10. Lakini wengi huwa wana kutokana na teknolojia ilivyo hivi sasa, wachezaji wengi wakiwa hivi off season huwa walimu wanafuatilia hizo program kwamba nenda kilomita 10 leo. Kila ikifika labda jioni wachezaji huwa wanatuma ripoti kutokana na vile vifaa vingi vya kiteknolojia ambavyo vipo kwamba mimi nimekimbia 10, mimi nimekimbia 15, mimi nimekimbia 20. Kwa hiyo mwalimu anakuwa na analyze licha kwamba yuko nchi tofauti na wachezaji, lakini anakuwa anajua bwana mchezaji wangu leo kakimbia, ameburn leo calories labda kiasi kadhaa.
Out.
Kwa hiyo mwalimu anakuwa na hiyo ripoti kwamba hata mnavyorudi anakuwa anajua kabisa Nsajigwa aliondoka na kilo 2, amerudi na kilo 4, atatueleza hizi 2 zimetoka wapi.
Yes, bana, imekaa hivyo. Hivi Young Africans walishatangaza issue ya Mudathiri kuongeza mkataba?
Amtangaza leo.
Tangaza leo.
Ndio ametangaza leo. Maana hapa nimeona Ally Kamwe kaposti hapa. Kwa hiyo muda anabaki.
Muda yupo.
Kwa hiyo Mudathiri bwana, Bado yupo sana Jangwani, ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanamaliza mikataba. Kwa hiyo Mudathir anabaki miaka miwili.
Na amekula viwili
Mchezaji mwingine ni Max bado.
Bado Max ambaye naye ataongeza mkataba, Pacome Susu ataongeza mkataba.
Naye ataongeza mkataba. Pacome ataongeza.
Yes, Dickson Job ataongeza mkataba.
Dickson Job.
Wachezaji wote ambao wali Young Africans pamoja na Yao Kouassi Attohoula.
Tola, yes. Kwa hiyo bwana Mudathir ataendelea kupiga sana simu. Tunapata mapumziko mafupi, tutarejea hapa kwa ajili ya kuja kuendelea kuzungumza zaidi maandalizi ya Chani, namna ambavyo yamekaa, lakini pia tetesi mbalimbali kama ambavyo hivi tunakugusia mazingira jinsi yalivyo. Mimi ni Ibrahim Kasuga, nipo na Samu Rashid Wakanda pamoja na Nsajigo Sini, tupo na mtandao wa Super Vodacom. Usitoke, baki nasi.